Huko Afrika Kusini kuna hii hapa video ambayo ina trend mtandaoni, hasa hasa Twitter, ambayo inamuonesha jamaa mmoja aliyekuwa anataka kumsurprise mpenzi wake kwa kumvisha pete ya uchumba. So wamekwenda supermarket ya McDonald's, mpenzi wake ambaye ana umri mkubwa kabisa akiwa anaongea na mtu wa counter pale, piga story mbili tatu baada ya kuwa ameshafanya shopping. Sasa huku nyuma jamaa ameitoa pete yake akitaka kumvisha pete hiyo. Sasa kilichotokea ni kwamba huyu mwanamke alikuwa hajajiandaa, au tuseme hajaamua kuingia katika maisha ya ndoa mapema. Alichokifanya, kwanza sura yake ilibadilika na kuanza kumuonya kwamba unachokifanya ni mbona kama tunatiana aibu hapa, vipi tena? Jamaa ashapiga magoti pale chini akitaka kumvisha pete, unajua zile, na jamaa akawa amebaki na pete yake pale na aibu. Mwanamke kaondoka, kamwacha na pete yake hapo. Jamaa ndo hivyo akajikusanya na nguvu, akitabasamu usoni kwa aibu hivyo. Lakini kwanza watu wengi sana pale, karibu 50 walikuwa wamezunguka hilo eneo wakirekodi video, wakicheka, wakimzomea. Kikweli ilikuwa ni fedheha kwa huyu jamaa. So nikuwekea hii video uone reaction ilivyokuwa. Na huyu mama anaonekana kama ana miaka kama 40 na kuendelea, kwa sababu nisema mama au dada tuseme, anaonekana na miaka 40 na kuendelea, na pengine hana interest ya kuingia kwenye ndoa kabisa, kwa sababu yani alivyo react ni kama vile katukanwa, wakati jamaa alichokuwa anataka tu ni kwamba vipi tuingie kwenye maisha haya na vitu kama hivyo. So tazama uone aibu ya huyu jamaa. Nadhani hata waliokuwepo hapa walimsaidia kumuonea aibu. So hili tukio limetokea South Africa katika supermarket ya McDonald's huko Sandton.